Ama technical foul. Timu hii ya KPA kutoka Kenya. Hii ndio maana ya kuwa bingwa, unajua jinsi gani ya kushinda mechi ngumu
KPA wanacheza mchezo wa kibingwa na ukiangalia hawa ni mabingwa watetezi, na game wamekuja kuianza kwamba wanawaonyesha Wamisri kwamba mchezo huu tunautaka na tunaweza kufanya battle na nyie, iwe ya nguvu, iwe ya akili, iwe ya energy, tunaweza kupambana na nyie kwa plays, tunaweza kupambana na nyie kwa kufanya defense nzuri, ndio ambacho anakifanya KPA. Ukiangalia jinsi gani ambavyo wachezaji wao wajua wanacheza, jezi namba 7 huyu ambaye yupo kwenye umiliki wa mpira na yule mwanadada pale jezi namba 6 wanachezesha timu vizuri sana, wanasaidiana majukumu sana. Ayub
kabisa. Cheza vizuri Kristo Erin Bradford akiwa anaingia Koti Madina,
anapiga block Okoti Madina.
piga block moja hatari sana, na wananufaika mashabiki wakiwa na amsha amsha, wote wakiwa nyuma ya KPA, mamlaka ya bandari kutoka nchini Kenya. Anaingia kwa kasi mashabiki wakiwa wameshika kichwa, pia wanafurahishwa na kile kinacho. Okoti Madina amekuwa mwamba kwa upande huu wa timu ya mamlaka ya bandari kutoka nchini Kenya, KPA.
Ukiangalia kimo cha Okoti Madina akipishani na kimo cha mabigi wa Alexandria, ndio maana mara nyingi amekuwa akiwadhibiti na footwork yake ni nzuri, jinsi ambavyo anageuka pale chini, ambapo timu ya Misri wanarusha mipira kwenye goli, anageuka anachukua rebound vizuri, amefanya block na anaonyesha defense inatakiwa iweje, tunatakiwa tufanye nini ili kuwadhibiti hawa Misri ambao wanaitwa.